Wema Sepetu yupo nchini India kwa ajili ya matibabu, lakini pia kwa ajili ya upasuaji. Haijafahamika upasuaji wa aina gani ambao Wema ameenda kufanya huko nchini India, lakini taarifa hiyo imetolewa na mama yake Mariam Sepetu siku ya jana mbele ya hakimu mkazi Kisutu na kudai kwamba binti yake yupo India anafanyiwa upasuaji. Watu wakasema kweli Wema kaenda India, mbona ghafla namna hii, anaenda kufanyiwa nini? Lakini kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram, design kama Wema kaposti picha yake kwa mara ya kwanza ikimuonesha yuko na washikaji zake na kuwataka waende WhatsApp kwa ajili ya kuweza kupata picha zao. Mashabiki nao hawakukaa mbali, wakaamua kumuibukia na kumwambia Wema. Mmoja anafahamika kama Rahima ameandika, Wema si upo India kwa matibabu au mbona upo Instagram? Ujue mama unapata matatizo huku mahakamani. Haya taarifa wanazo. Mtu mwingine anafahamika kama Senda Idris 7828 na kuandika, sasa dada Wema, nilisikia upo India unaumwa, ni kweli? Kama kweli ugua pole. Design kama mashabiki wa Wema wengine wakimpa pole, lakini wengine wakishangazwa kwamba Wema yupo India huku akiendelea kutumia mtandao wa kijamii wa Instagram. Wakati huo location yake ikisoma katika video zake na picha zake kwamba yupo India. Mwingine anafahamika kama Ramota Tokwete ameandika, umri unakwenda halafu hakuna cha maana. Mtu mwingine anafahamika kama Mgona Mari ameandika, ati Wema inshallah utapata nafuu. Mwingine akaandika, Allah akujalie our Tanzania sweetheart. Yes, hao ni baadhi ya mashabiki wa Wema wakitaka kujua hali ya mpendwa wao. Lakini baada ya Wema kuposti picha akiwa na Romy Johnson na mtu mwingine pembeni, Wema akaposti tangazo la biashara yake ya lipstick na kuwataka watu wafahamu kwamba lipstick hizo zipo katika matawi mengine. Mtu anafahamika kama Makeup by Mana akaandika ati Wema inshallah endelea kuuza lipstick zako hata sisi kwa watu wa Nairobi. Lakini Feti P1 akaandika, wewe mgonjwa noma, unaumwa huku unatangaza biashara. Akaandika hivyo. Design kama mashabiki zake bado hawaamini kwamba Wema Sepetu yupo nchini India, lakini pia Wema Sepetu jamani ni mgonjwa. Ni mgonjwa kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya jana. Tukiachana na Wema Sepetu, mwanadada video vixen kutokea hapa nchini Tanzania, namzungumza Irene aka The Boss Baby. The Boss Baby na Tunda naye sijui ni boss nani. Irene katumia mtandao wa kijamii wa Snapchat kuposti hisia zake ama kuweka hisia zake. Lakini story kubwa ni kwamba Irene kaposti maneno huku picha Diamond Platnumz na ngoma yake mpya ikionekana. Yes, Irene kaposti mtandao wa Snapchat na kuandika hivi: asante Mungu, mapenzi ya kweli hayaishi hata iweje. Irene kaandika hivyo, lakini pia Irene akaendelea kwa kuandika, nakupenda sana, unajua Dehe Dikeshi, hilo jina aliloliandika hapo msomaji wangu utashangaa. Ameandika Dehe Kiheshde, yani VEHSGSVV. Ameandika hivyo, ndio jina la mpenzi wake wa sasa, lakini akaandika mapenzi matamu. Pia Irene akaendelea kutumia Snapchat na kuendelea kutujulisha kwamba yuko katika penzi jipya. Lakini pia Irene hakusita kuendelea kumposti Diamond Platnumz. Amemposti Diamond Platnumz na huku akionekana anaisikiliza ngoma yake hiyo mpya Diamond Platnumz. Lakini pia Irene katika mtandao wa kijamii wa Instagram amekuwa sana akimposti rapper kutokea nchini Marekani, namzungumzia Chris Brown. Hivi huyo ndo mpenzi mpya wa Irene ama hii picha ya Diamond Platnumz tuchukue na tupigie mstari kisha tuweke tiki? Jibu analo yeye mwenyewe, lakini amekuwa akiulizwa kwamba kuhusiana na Diamond anasema hapana, wao ni washikaji, lakini huyu ni DHVS ni nani? Ni Chris Brown ama ni Diamond Platnumz? Hii ni 5 Trending Bongo5. Mimi naitwa Lati LATY. Tufuatilie katika Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau YouTube channel yetu ya Bongo5.